Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana kwa kila kitu. Naona nimezungumza kuhusu haki yangu, maneno yakawa mengi na kila kitu. Mimi siingilii maisha ya mtu, siingilii show off za mtu. Mimi na maisha yangu. Lakini kama nilifanya kazi, nikatoa jasho langu kwenye hiyo kazi na nimedhulumika, namwachia Allah. Namwachia Allah pekee, namwachia Allah pekee. Nitaendelea na shughuli zangu kama nilivyokuwa naendelea nazo. Asanteni. Narudia tena, asanteni.
H Baba amefikia kuzungumza hayo maneno baada ya kusema madai yake, na madai yake bana, anataka kulipwa pesa ambazo yeye bado hajatamka ni kiasi gani ambacho anamdai Harmonize kutokana na project ambayo alifanya ya nyimbo ya Attitude ambayo alikuwepo H Baba, Awilo, lakini pia Harmonize. Na nyimbo hiyo bwana ilipostiwa kwenye platform ya YouTube ya Harmonize. Sasa H Baba nimekuwekea hiyo clip umeiona hapo alichokisema mwanzoni, lakini pia akasema kwamba namwachia Allah pekee, nimerudi kwenye maisha yangu ambayo sidhulumiwi na mtu na biashara zangu zinaenda poa, ila ipo siku mtayakumbuka maneno yangu kwamba dhuluma sio nzuri. Ni muda wako mdogo wangu, ila chenye mwanzo kina mwisho. Haya yote yatakurudia tu, utadhulumika na wewe utalalamika kama ulivyolalamika pale airport, ila jasho langu mimi Mungu atanilipia. Ipo siku atalalamika mwingine juu ya dhuluma. Naombeni msiingilie, mliache pia, tuombeane mwisho mwema kwa Allah. Ni mengi yatatibuka, msinifate huku. Haya siyo malalamiko, ila ni jasho langu. Ala, jasho la mnyonge linadhulumika kweli, inshallah. Haya ndo maneno ya H Baba, akaamua kusisitiza kile ambacho aliweza kukizungumza. Na of course kama hujazitizama hizo interview kupitia Bongo Touch pekee, unaweza ukaangalia hapo kwenye YouTube yetu ya Bongo Touch, tulifanya naye interview H Baba akiwa Mwanza, na akaweza kutoa hayo malalamiko ya kwamba anamdai Harmonize kamdhulumu na anatakiwa kumlipa. Lakini pia alizungumza mambo mengi sana ambayo yanahusiana na jinsi ambavyo walikuwa wanaishi na Harmonize pale Konde Gang, lakini pia jinsi ambavyo anadai kwamba Harmonize anatuma watu wamtukane na vitu mbalimbali ambavyo yeye ameweza kuvizungumza kuhusiana na ukweli wa kile ambacho kinaendelea kwa sasa baina yake yeye na Harmonize. Na kubwa zaidi ni kwamba ni ahadi ambazo aliahidiwa akiwa na Harmonize pale Konde Gang, lakini pia amezungumza mengi kwamba yeye alikuwa anajilipia shows na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo mengi sana alikuwa anafanya yeye binafsi na sio kwamba Harmonize alikuwa labda anampa pesa kwenye shows. Anadai kwamba alikuwa hapewi, hajawahi kulipwa show yoyote na Harmonize, lakini pia kafunguka jinsi ambavyo alikuwa anamsupport Harmonize kutoka moyoni na mengi zaidi ambayo aliyafunguka kwenye interview ambayo tulifanya naye. Na hapa ameamua kusema kwamba kuna watu wengi pia watatokea kulalamika kile ambacho yeye ameshakilalamika, na anasema basi watu wasiyafuatilie, yani wasitoe maoni yao kama vile ambavyo wamekaa kimya kwenye swala lake, kwa sababu tumemwona amezungumza, lakini hakuna mtu ambaye amemfuatilia sana kwamba H Baba labda ni kweli na vitu kama hivyo, ila imebaki kuwa hivyo kama ilivyo. Na watu wengi pia wamekuwa wakisema labda ni kwa sababu tu ya ugomvi na vitu kama hivyo, na wengi wamekuwa wakikumbushia zile interview za zamani ambazo H Baba alikuwa anazifanya kwa kumsifia Harmonize kwamba Konde ni mmoja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri. Amemsifia sana na aliendelea kusema kwamba Konde Boy ndio msanii namba 1 kwa sasa Tanzania, lakini pia alikuwa anasema Konde Boy ni msanii ambaye ana studios nyingi. So kipindi kile ambacho yuko karibu na Harmonize, H Baba alizungumza mazuri mengi sana ya Harmonize. So inakuwa ngumu sana kwa watu kuamini kwamba hili ambalo limetokea kwa sasa ni kweli H Baba kadhurumiwa na Harmonize na hiki ambacho anakiongea ni cha ukweli. So Watanzania wengi na mashabiki wengi bado hawajaamini hiki ambacho H Baba ameendelea kukisema kupitia mitandao ya kijamii, lakini anaonyesha pia kwamba kuna ukweli ndani yake, kwa sababu anaamini kuna watu wengi zaidi watakuja kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho yeye kimeweza kumtokea, na kuna wengine pia watatoa hayo malalamiko ambayo ameweza kuyalalamika. So hii ni moja kati ya interview ambayo tulifanya naye H Baba. Unaweza ukaitizama hapa ukaendeleza ule mwendelezo ambao alikuwa anatoa malalamiko yako, lakini pia malalamiko yake. Lakini pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, lakini kutufuata kule au kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.
Uliona mimi nafanya nini? Mimi nimeplay part yangu mimi kama mimi kwa mdogo wangu. Yaani nimemchukulia kama mdogo wangu, sio kama mtu nazungumza naye tu afu baadaye biashara. Mimi sio ndugu yako Migurubaja akifika pale anaongea, anapewa hela, anaondoka. Mimi sikuishi hivyo. Mimi sikuenda kwake kibiashara.
Lakini inapofikia sasa umepata, tunaona tunda huyu bwana sasa hivi alhamdulillah Mwenyezi Mungu kamjalia anapata. Tukumbuke mimi nimepoteza vingapi? Unajua?
Hujawahi kuwalilia Watanzania lakini.
Niwalilie kuhusu nini? Na wakati ndio
Maana wanakuona wewe ni mbaya. Kwa nini?
nisikilize.
Yaani watu bado wanakuona ni mbaya kwa sababu husemi ukweli.
Watu wa kutoka wapi?
Mashabiki zako, hata mashabiki zako.
Watu wa kutoka wapi? Mashabiki wa nani?
H Baba.
Unajua mashabiki zangu mimi wewe?
Kwa nini siwajue?
Unawajua? Dingi, mashabiki wangu mimi hapa mimi nikikuibia siri, mashabiki zangu mimi nikikuibia siri tu huwabandui. Yaani katika maisha yako mpaka unakufa wewe huwatoi hata siku moja. Ndio ni kwa yalo nikuibie siri. Shabiki wa H Baba umtoi wala umhamishi.
H Baba, naomba nikukumbushe kitu kimoja.
Sawa?
Sawa. H Baba, ulisimama mbele za media ikiwepo ya kwetu pia. Ukalalamika sana, ukasema kwamba inakuwaje mtu anajiondoa kwenye lebo yako, unamdai mahela mengi hivyo. Ulimtetea sana Harmonize, umenielewa?
Kwa sababu nilikuwa sijui ukweli.
Sana. Sasa huo ukweli ni upi?
Si nimeujua sasa, si nishajua ukweli.
Ni upi?
Walipe tu hela.
Ukweli upi?
Walipe hela, walipe tu. Huyo mwingine anataka kutoka kule Wasafi, walipe tu hela.
Huo ukweli uko wapi? Uko Wasafi, uko kwa Harmonize?
Nisize nikwambie kitu. Ile ni biashara. Biashara ni kitu kingine na mziki ni kitu kingine. Sawa? Ile ni biashara ya mtu. Lazima iheshimike Dingi. Ushanisoma? Kwa hiyo heshima ni kitu kizuri na biashara ya mtu lazima iheshimike. Nadhani sasa nikisema hivi tunakuwa umenielewa. Heshima ni kitu kizuri na biashara ya mtu lazima iheshimike. Nilikuwa naongea kwa sababu nilikuwa sijui. Nikajua ukweli nikaona ni upuuzi tu. Yaani kuna mtu anaenda kulia kwenye jamii kama anaonewa afu na kati sio uonevu.
Sawa, hapo.
Nikaona ni upuuzi.
Kuna asilimia ngapi kati ya vile vyote ambavyo Harmonize aliviongea baada ya kuondoka kwenye lebo?
Mimi sitaki kumzungumzia Harmonize kwanza.
Yaani ya asilimia ya ukweli yani.
Sitaki kumzungumzia kwanza. Hebu niulize kuhusu mimi kwanza.
Amekukosea nini yule kijana? Kwa nini umetoka pale?
Nimetoka kwa sababu hakuna maslahi yoyote.
Na hayo masilahi umeanza kuyaona baada ya kutokuitwa kwenye show.
Dingi, mimi na show nyingi sana. Hiyo show yake ni show ndogo sana. Wala sio show ya mimi kuongea. Unapoishi na mtu kuna kitu kinaitwa nidhamu na heshima. Mheshimu mtu. Wewe unajua nimepoteza vingapi mimi?
Lakini ulikuwa proud sana.
Unajua nimepoteza vingapi mimi?
Siwezi kufahamu.
Dingi. Hujai kukaa na familia yangu hata siku moja. Sawa? Hujui nilipopoteza mimi.
Lakini ulikuwa proud sana na kuwa Konde Gang.
Na kuuliza kitu, proud kwenye nini?
Ulikuwa unaonekana pia hata jinsi ulivyokuwa yani
Dingi, hiyo ni win win. Wewe ukiwini na mimi natakiwa ni wini. Sio wewe wini mimi ni feli. Dingi vipi wewe? Tumeimba ngoma Attitude. Unaona mimi nimeenda wapi?
uko Mwanza.
Uliona mimi perform ile ngoma? Wapi ni perform ngoma Attitude? Kwa heshima, juzi kaenda kuchukua tuzo. Tuzo ni yake peke yake. Mbona waandishi wote hamjazungumzia kitu? Mkipozwaga vile visenti senti mnatumaliza sisi huko ambao sasa mnahisi hawa kina H Baba wa kuwamaliza tu. Tuzo.